Na hivi vipenyo vyote ambavyo vinapatikana huko, na mtu yeyote ambaye atakimbia anaposimamishwa na jeshi la polisi au na chombo cha dola, awe ni Malawi au awe ni Mtanzania, hatua kali za kinidhamu zichukuliwe. Na hatua kali za kinidhamu sipendi kuvifundisha vyombo vya dola. Nafikiri nyewe mnafahamu vizuri, mtu anayekukimbia na wakati na wewe una miguu miwili, basi itakuwa ni maajabu huyu mtu kutokukamatwa. Lakini jambo la pili, vyombo vya dola ambao mko kwenye misako, tembeni na shoka, sio za kupigia watu, za kubomolea mitumbwi inayovusha watu. Mtumbwi ule mkiukamata, msipeleke huko, msifuge uchafu huko, piga zitumike kama kuni huko huko, mmalizane nao mtumbwi, na pamoja na vitu vingine vinavyowasaidia wao kuvuka. Lakini jambo la tatu, mtakapokuta mtu huyu anabishia zaidi, manake ni kwamba awekwe ndani, awekwe lock up, na mtamshughulikia ugonjwa ukiisha. Lakini jambo jingine la msingi sana ambalo tulisema, karantini iko pale pale kwa watu ambao wanaingia, watatengwa na watajihudumia wao wenyewe. Tutakachokifanya, tutaweka sehemu mbili kama tulivyofanya. Wenzetu wa wilaya wametenga hoteli, lakini wametenga mabweni. Na ikiwezekana, kama kutakuwa kuna ubishi zaidi, tutatumia staili ya Dar es Salaam ya wote kwenda kwenye mabweni bila hoteli, ili kupunguza zaidi. Ukikaa mahali penye hapana ndala, hapana ndoo, hapana kitu gani, hata choo inapatikana mbali, ndio utaona umuhimu wa kubaki kwenu huko huko kwanza mpaka ugonjwa